Ila hii ni kamari ambayo Young Africans wameifanya. Inaweza ikawalipa ama isiwalipe kamari hii. Na kama ikiwalipa watakuwa wamekula. Kama haijawalipa Young Africans wameliwa. Kama wamekula, Mamadou Doumbia, Mohamed Doumbia akafanya vile ambavyo wao wanataka, kama atafanya, Yanga wamekula.
Tumeshashuhudia kwenye mazoezi na nini na clip zake
Brother, mazoezi unaenda kucheza na watoto under 20. Mazoezi unaenda kucheza na watoto under 23. Unasema mchezaji ametoka wapi kule? Kuna mchezaji Young Africans alisajiliwa na Engineer Hersi anatokea Kibaha. Anakuja kufanya mazoezi na unaenda kucheza na watu. Kwenye ligi kuu unakutana na wanaume walioshiba ugari, unaenda kukutana na watoto wadogo unawapiga vengo, unasema leo, unasema eti mwanaume. Yaani wewe mazoezini unasema kuna wanaume.
Chuma nne amekula.
Chuma nne unaenda kula wapi? Uwanja wa KMC. Njoo kwa Mkapa hapa. Yaani hata Simba wenyewe sio wanajifariji. Na nisikudanganye. Kufanya usajili ambao mchezaji amekaa nje kwa muda wa mwaka mmoja, hiyo ni kamari. Niulize kwa nini? Kuna mwamba mmoja alikujaga Simba hapa. Alikuwa anaitwa, alitokea ASEC Mimosas. Anaitwa nani huyu? Come on, jina lake limenitoka. Alikuja hapa the whole year, kakaa hapa na Simba Sports Club mazoezini. Jina lake limekuja limenitoka. Come on. The whole year kakaa hapa mazoezini, katoka ASEC Mimosas. Wakati pindi anatoka ASEC Mimosas wa moto kweli kweli. Kafika hapa mazoezini pancha. Kakaa mwaka mzima. Leo hii Simba wakamrudisha kule kule alikotoka. Mkataba wakavunja. Na alikuwa mali kweli kweli, anatoka ASEC Mimosas. Anakuja Simba, kila mmoja akasema yes, kwa hiki chuma tumepata mali. Matokeo yake kila mmoja alinawa mikono na kufanya nini? Na kustaajabu ya Musa akaona Firauni. Walikuja watu wa moto. Fred yule pale alikuja wa moto funga funga. Anatoka Zambia anakuja hapa kwa wana Simba Lunyasi. Matokeo yake yule pale kila mwana Simba toa huyo, toa huyo, toa, toa, toa. Walikuja watu wa moto. Chris Kope Mushimbi Mugalu wa moto anatokea Kongo. Anakuja hapa kwa Mkapa. Baada ya kufunga mpira goli goli analipa mgongo. Alafu unaanza kurudisha tena back pass za mipira. Tanzania hatuna muda wa kuvumiliana, mimi nipo hapa. Kama akishindwa kufanikisha kile ambacho anachokitaka mashabiki, Mohamed Doumbia, niko hapa kaka. Watamtukana mpaka waseme basi. Kama wakishindwa kufanya kile ambacho watu wanachokitaka, niko hapa kaka. Watamtukana sana yule. Sio yule tu, kuna watu wana namba. Celestine Kuwa ana namba. Unamsema Mohamed Doumbia. Musa Balla Kante, mimi nipo hapa. Kapigwa hapa na Simba hapa kwa Mkapa na Tunisia. Sfaxien. Yusuf Kagoma alikuwa ndani. Leo hii mnaenda kumchukua Yusuf Kagoma, mmekuja wakaandika makaratasi kama unakumbuka, watu wakawa wanacheza na muziki. Mchezaji wetu, mchezaji wetu, kesho asubuhi tunaenda TFF kushtaki. Mchezaji yule pale yuko Simba na wanatamba nao. Mimi niko hapa kwa Musa Balla Kante.
Bwana, tuzungumzie kidogo katika upande wa, na tukimalizia katika upande wa klabu bingwa. Tumeona tayari wameshapanga, lakini kelele zilikuwa nyingi kuhusiana na Simba Sport Club kwamba wao wapo nafasi ya 5 katika renki za Afrika, kwamba wao hawataanzia katika level ya awali, lakini tumeona na wao wanaanza katika hatua ya awali. Pengine hii imekaa vipi kwa upande wa Simba Sport Club ambapo wao waliamini kabisa kwamba wataanzia hatua ya pili?
Mwanaume siku zote huwa hachoki kupambana. Na wanaume Afrika wamebaki hao wawili. Mwanaume Mamelodi Sundowns, mwanaume Al Ahly. Hao ndo wanaume. Wengine wote ni vibwana tu. Wengine wote ni vibwana tu. Wanaume wamebaki hawa wawili Afrika peke yake. Afrika wanaume ni wawili tu. Mwanaume ni Al Ahly, mwanaume ni Mamelodi Sundowns. Wengine wote ni vijiji mtu tu. Hawana shughuli. Ungekuwa shughuli tungeenda kushuhudia wewe hauanzi kwenye preliminary round. Unakwenda kuanzia hatua inayofuata. Lakini hii sishangai. Hii sishangai kwa sababu hata bingwa mtetezi naye pia anakwenda kuanzia katika hatua ya awali pyramid. Kwa hiyo sishangai kwa Simba kuanzia kwenye hatua hii ya awali. Ila Botswana sio poa. Botswana sio poa. Sio poa bro. Yaani nendeni mkawaambie wanaume wote walioingia kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika ambao wanaenda kuiwakilisha vyema ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa inaongozwa chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nendeni mkawaambie hali si shwari huko alipo. Ukitaka kugundua nenda kawaangalie jana mechi imeisha full time. Zambia kapigwa goli hizi 2-1. Nenda kawaambie Young Africans the top striker wa jana aliyefunga goli zote mbili anatokea Wiliete United. Kazi wanayo. Mwamba hivi anasuka rasta hivi ana dread. Baba anayevaa dread sio choko. Mwenye dread sio choko.
Bwana.
Ana majua mali vibaya mno. Nenda kawaambie Simba Sports Club kuhusu Jonathan Sowah. Yule sio boya. Mjomba, hii chukua na nenda kawape faida wanaokusikiliza na wanaotazama kwa sasa hivi. Walikuja wamba wenye dread kichwani. Alikuja Tabanali Kamusoko, anajua boli. Nakutajia watu 10 hao. Alikuja Papy Kabamba Tshishimbi, anajua boli. Alikuja mwamba anaitwa Fiston Kalala Mayele, anajua boli. Alikuja mwamba mmoja anaitwa Francis Kahata, anajua boli. Alikuja mwamba mwingine anaitwa, anaweka dread naye. No, ameondoka Young Africans, nice, Khalid Aucho, anajua boli. Alikuja mwamba brother ndani ya Simba Sports Club, Enoch Inonga Baka, anajua goli. Alikuja mwamba mwingine akitokea kunako ardhi ya, alikuja mwamba mwingine anatokea pia Young Africans, alikuwa anaitwa Idris Sultan, brother, alikuwa anajua boli. Wote wenye rasta wanalijua boli bro. Wenye rasta wanalijua boli. Nenda mkawaambie Young Africans wale miamba, yule mwamba kutoka Angola jana akapiga goli 2. Nenda kawaambie Yanga wanajua boli, watakutana naye katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nenda kawaambie Simba wawaangalie vizuri taifa la Botswana, alicheki na kima. Ila ninavyojua mimi hawa wote ukichukua mzani na kuupima, sio Simba tu, sio Yanga tu, na waona kwenye hatua inayofuata. Ila nendeni mkawaambie Azam, wakishinda kuingia kwenye hatua inayofuata ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, kutakuwa basi wamelogwa ndugu zangu.
Bwana.
Azam wasiposhindwa kufanya hivi watakuwa wamelogwa. Nendeni mkawaambie Singida Black Stars, kaka APR sio poa, wafanye kazi kubwa kuwatoa wale. Wakimalizana kuna mziki mwingine watakaokuta. Waambie tunahitaji kwenda kupeleka timu hizi 4 kwenye hatua ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Lengo letu sisi ni moja tu, kuchukua bendera ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na kuipeperusha kwa namna hii kwa ajili ya kuhakikisha ardhi ya Tanzania iko mikononi salama chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa hii ndo nafasi ya wao Simba kwenda kumpata Khalid Aucho, waende wakaongee na Faza vizuri. Mwigulu. Baba, twasikia si Khalid Aucho anakuja Singida Black Stars. Kama inawezekana tunaomba kama tulivyoomba kwa Jonathan Sowah. Kama inawezekana baba, tunaomba kama inafanya nini? Inawezekana. Baba, tunaomba kama ulivyotupa Jonathan Sowah. Tugee na yule tena. Ila kama watu fanya hivyo, mbingu na ardhi kaka. Mbingu na ardhi.
Bwana.
Ukimtoa Stefano Aziz Ki, ukimtoa Khalid Aucho, daktari mwingine ambaye alikuwa akiwasumbua sana Simba Sports Club ni Clement Mzize. Walikuwa wakijifikiria sana.